Engineering systems.
Katika taarifa zaidi, waziri wa elimu Ezekiel Machogu amesema kwamba mtihani wa kitaifa wa KCPE mwaka 2023 haukuwa na visa vya wizi wa mtihani, japo palikuwepo na hitilafu ya kimitambo katika kutangaza matokeo ya mtihani uliofanya Wakenya kuwa na hisia mseto. Akizungumza kwenye hafla ya mahafala ambao ama zaidi ya mahafala 2500 waliofuzu, Machogu anasema kwamba wanafanya kila jitihada ili kuboresha matokeo ya mtihani wa KCSE baadaye mwaka huu.
Again, that particular technology had a mix-up where you find when a child is doing Kiswahili, because Kiswahili and the Kenya Sign Language is either you do this or this. So unapata kama mtoto amepata 57, there was a mix-up. Unaona Kiswahili and sign language, and then that's that. So you are not able to know what it was. But that mistake was not in the school portal. It was only in this mix-up ya SMR. Moving forward, kama sitakuwa na website where you can also access exams without paying a penny. Kwa sababu hii ingine hii sitaenda hiyo, kwa sababu sasa si walishindwa. Lakini mambo ya mtihani vile ilikuwa perfect on our country's economy.
It brought a lot of confusion and lost hope of our young children who are prepared for that particular results. But I know with you, you will give solutions to Kenya. You will tell what happened. But of course, in future, Waziri, probably we need to have your team who are supporting you ensure they test the results before they release, so that we don't get a mixed feelings there outside there, a situation where it is in Kenya.
Kamati ya elimu bungeni.